Fanya wewe kama mchezaji kualika wenzio ilianzia wapi na nani ambao uliwashirikisha kwa pamoja na support?
Uongozi tumekaa, tumeshauri na nimekubali, kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri.
Katika kutimiza haya umekuwa na wenzio kwa namna gani, moja ama nyingine umesupport na wamechangia kwa asilimia ngapi?
Kwa asilimia 100, asilimia 100, kwa sababu mpaka amekuwepo hapa ni mchango mmoja kubwa tosha. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Lengo umesema ni kusaidia watu wenye uhitaji, lakini kuna swala limetokea la Abdul Swamad amepata ajali, lakini pia tumeona uwanjani wanamchangia vipi? Katika hichi ambacho kimepatikana katika mchezo huu umejipangaje kukigawa kwake na kwa watu wenye uhitaji?
Viongozi wenyewe ndio wanajua. Kwa hiyo mimi nimetoa mchango wangu, kwa hiyo viongozi wenyewe kinachopatikana watakipeleka.
Kipi ambacho unawashukuru au neno lako kwa watu ambao wamejitokeza? Uwanja umejaa, watu hawakutegemea hiki, lakini
Nashukuru wapenzi wote wa mpira, nashukuru Wazanzibari wote na Tanzania kwa ujumla kwa kusapoti. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
kuna mechi nyingine hisani ya kule Morogoro kati ya timu Job na timu Kibwana. Vipi kwa upande wako utashiriki kwa namna gani kwenda kuwasupport na vijana wenzio ambao mnatoka club moja?
Tutashiriki kwa sababu leo nipo hapa, kesho na mpango wa kuondoka. Nitaenda kule kwa Kibwana, nitaenda kutoa support.
Umeshirikisha baadhi ya wachezaji lakini kuna wengine hatujaona kutoka upande wa Simba. Vipi, uliwaalika wengine au ilikuwa ni dharura nao wamekosa?
Nilimwalika Fiston Mayele, lakini alipata itilafu kidogo, kwa hiyo nimemsamehe. Na leo siku leo au kesho naona naondoka, kwa hiyo namtakia kila la heri.
Vipi kwa upande wa wachezaji wa Simba, kuna yote ambaye ulimpa taarifa hii kushiriki kujumuika nawe?
Hamna, sijampa taarifa.
Kwa nini labda imetokea hivyo?
Si unajua kipindi cha mapumziko hichi kila mmoja kila nampigia simu, wengine wako mbali, kwa hiyo hawajapata kuja, ndio hivyo.
Unawaambia nini vijana wenzio ambao wanacheza soka kule Tanzania bara, lakini pia kwa hicho ambacho umekifanya?
Naambia waendelee kutoa support kama hivi, waweke mechi kama hizi. Kuna watu ambao wana uhitaji, wengine wanaweza kuweka mechi wakawasaidia watoto yatima, yani hivyo. Kwa hiyo tunaomba sana wafanye kitu kama nilichofanya mimi.
Shukrani.
Asante.